Msanii wa Bongo Flava Baba Levo anakabiliwa na tatizo ambalo linasababisha kuvimba ngozi kama ambavyo unaona katika mkono wake hapo. Kuna uvimbe ambao umetokea katika mkono wake. Sasa kwenye line ya simu hapa niko na Baba Levo mwenyewe kuweza kuzungumza naye, mtaalam fundi majumba. Tatizo ni nini hasa Baba Levo? Nini ambacho kimesababisha hiki ambacho tunakiona kwenye mwili wako?
Nimekuwa nikila nyama na nini na vimba, nikila baadhi ya vyakula unatoka kama mapele. So inabidi ile nikafanye check up ya mwili wangu wote kujua nina tatizo gani kwenye mwili. Nimecheck full blood picture na kitu, lakini nimekuja kugundua kwamba nina madaktari wamejua kama nina allergy tena nyingi za vitu vingi. Kwa hiyo natakiwa kukaa kwa miezi 6 bila kuvila hivyo vitu, ikiwemo ngano, nyama, samaki aina zote, hamna cha mgebuka wala nyola sangala. Yaani niko kwenye matatizo. Maziwa ya ng'ombe, unaona bana, viazi mviringo, ina maana chips kwa heri, ngano, ina maana maandazi, chapati, mikate kwa heri, bia haiwezekani tena, bia ina ngano, perfume, manukato na maua, ukiukaa nayo karibu, mbwa, paka zote nafukuza, manyoya yake ni tatizo. Niko kwenye matatizo.
Itakuwa athiri vipi hii Baba Levo kutokana na masharti hayo kwa miezi 6?
Itaniathiri kwa sababu kwanza mimi napenda kula nyama, napenda mishikaki nini, nakula kiepe, yai, mishikaki mitatu, lakini sasa uzuri wameruhusu mayai, kwa hiyo mayai naweza kula na nyama ya kuku, hata nyama ya nguruwe naweza kula, nguruwe na ni haramu. Sasa hii kula haramu ndio itaniletea matatizo.
Baada ya miezi 6 utaruhusiwa kutumia vitu hivi tena.
Nitaanza kutest kimoja baada ya kingine, kwa sababu natumia dawa. Nitaanza kutest kimoja baada ya kingine kuona kipi ambacho bado kinaniletea ekaeka.
Kwa hiyo baada ya kufanya check up na kuanza kutumia dawa, kuna mabadiliko yote ambayo unayaona so far kwenye mwili wako mpaka sasa hivi?
Mabadiliko nitayaona hata baada ya siku 3. Nimepima jana, na jana ile nilikuwa nimekula nyama. Utaona mabadiliko gani? Kama tukae labda hata wiki ndio unaweza kuona sasa kweli kuna change.
Noma sana. Nimefuatilia pia zaidi kuweza kufahamu majibu haya ambayo yametolewa na daktari. Kama ambavyo inaonekana hapa kwenye cheti hicho cha daktari kinaonesha vitu ambavyo anatakiwa apukane navyo: vumbi la ndani, uvundo na fungus, manukato yani perfume pamoja na maua, manyoya ya wanyama kama ambavyo amesema Baba Levo, mbwa, paka, anatemana nao kabisa. Vyakula kama samaki, unga wa ngano, karanga, nyama ya ng'ombe, maziwa ya ng'ombe na viazi mviringo. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo Baba Levo hataruhusiwa kuvitumia kabisa mpaka baada ya miezi 6. Una maoni gani kuhusiana na kile ambacho kimempata Baba Levo? Niandike comment yako hapo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tu tunapozipandisha. Naitwa Ibrahims.